Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch amejitokeza kwa Harmonize, kitu ambacho watu wengi sana kimewashangaza baada ya kumuona Tanasha Donna Oketch baada tangu yani aondoke pale WCB, alikuwa hajawahi kuonekana na ukaribu wowote na Harmonize, kukomenti popote kwa Harmonize, kusema lolote kuhusu Harmonize. Ila Harmonize ndo aliwahi kusema kwamba anaongea na Tanasha, na Tanasha alishawahi kumuomba korabu Harmonize, lakini Harmonize akawa amekataa, akadai kwamba kwa sasa tukitoa, kwa sababu kipindi hicho Harmonize alikuwa ndo anatoka pale WCB, akasema kwa sasa tukitoa tutaonekana kama mimi labda nataka kulipa kisasi kwa Diamond Platnumz, labda nataka kutoka kimapenzi na wewe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize akasema yeye alikataa, na lakini Tanasha hakuwahi kabisa kumzungumzia Harmonize hata kidogo, ila leo amejitokeza kwenye peji ya Harmonize baada ya Harmonize bwana kuposti akiwa na Malaika. Alafu na by the way niwaambie tu kwamba Malaika pamoja na Tanasha ni marafiki, na kuna kipindi ambapo Tanasha aliposti, zilikuwa ni picha kwenye akaunti yake Instagram, na Malaika akaenda kucomment pale, na nikamwambia kwamba inawezekana Malaika ndo aliyemuunganisha Tanasha Donna Oketch kwa daktari wake wa kutengeneza mdomo na vitu kama hivyo. Sasa Harmonize ameposti video akiwa na Malaika na kusema God made money made who care. Let's talk about KGS. Anasema my friend, she is so blessed who look better than this Omo. Keep shining queen Malaika, thank you for showing up, appreciate you. Mario featuring the big Nyashi president out now. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, Tanasha Donna Oketch amekuja hapa na kucomment kwa kusema kwamba Mr Nyashi, akaweka emoji ya kibaruti hapa, sijui kibomu hiki tunasema, akaweka emoji ya moto, akaweka emoji ya kulipua. So akaweka emoji ya kibaruti moto pamoja na au bomu moto pamoja na moshi, yani maana yake bomu limelipuka. Amemuita Harmonize Mr Nyashi, akaweka emoji za bomu moto na moshi, Mr Nyashi. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, watu wengi hapa kwenye comment section, kama huyu hapa anasema kwamba Tanasha da, kwa sababu kwamba Tanasha Donna, kaweka emoji za moto, kwa sababu kwamba Donna bombo clat, kwa sababu kwamba Tanasha akacheka. Yeye akasema kwamba Tanasha my body baby uko huku. Huyu akasema kwamba Tanasha wifi umefika huku. Yeye akaja akasema, akamtagi Tanasha akacheka. Mwingine akasema Tanasha akacheka. Kwa sababu kwamba Tanasha ushaachwa tayari, umekuja kuanza kujikomentisha huku kwa Konde. Anasema subiri na wewe zamu yako ifike, Konde boy for everybody. Akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba Tanasha mchumba, kaweka emoji za kulia na love. Yeye akaja akacheka, mwingine akacheka sana. Yeye akasema kwamba Tanasha sikukosea kukufollow ise, kumbe na wewe ni mwanetu kabisa, gang gang. Na yeye akaja akasema Tanasha, akaweka emoji za moto na kulove. Kwa sababu kwamba Tanasha you are next on the list. Anasema somebody call a surgeon. Akaweka emoji za kucheka na kuziba mdomo. Kwa sababu kwamba Tanasha my way, jamani umefika huku kwa Konde. Kwa sababu kwamba Tanasha akaweka emoji za moto. Kwa sababu kwamba Tanasha akacheka. Kwa sababu kwamba Tanasha akacheka. Kwa sababu kwamba Tanasha cha msingi kifusi kiwepo. Kwa Konde napata nafasi. So wanamwambia Tanasha kwamba cha msingi kifusi kiwepo. Asijali kwa Konde nafasi zipo. Huyu akaja akasema kwamba Tanasha akacheka kwa sababu kwamba Tanasha bado wewe tu. Kwa sababu kwamba Tanasha inabidi uje Konde Gang. Anasema kwamba kapo yako na jeshi itanoga sana ise. Huyu akaja akasema kwamba save the comment. Kwa sababu kwamba Tanasha ha ha ha, wacha kurusha moyo kaka. Maana kusikia neno nyashi anapagawa kabisa. So huyu hapa anamwambia Tanasha wacha kumrusha roho kaka, kwa sababu mzee akisikia neno nyashi anapagawa. Kwa sababu kwamba Tanasha akacheka. Sasa Tanasha akacheka. Kwa sababu kwamba Tanasha akacheka. Kwa sababu kwamba Tanasha huoni vyenye anashuti akiwa na raha.
Sasa kwamba bombo clat bwana Tembo to the world, kamtagi Tanasha. Kwa sababu kwamba Tanasha akacheka. Kwa sababu kwamba Tanasha ex wa Chibu umecomment leo, bombo clat. Huyu akasema kwamba Tanasha ex shemeji anashoboka kwa Konde, akaweka emoji za kunyosha mikono juu na 100. So wanamuona kama Tanasha ameshoboka, Tanasha amemshobokea Harmonize. Kwa sababu kwamba Tanasha bado wewe unajiletaleta sio? Kwa sababu kwamba Tanasha bombo clat. Kwa sababu kwamba Tanasha akacheka. Kwa sababu kwamba Tanasha akacheka. Yakasema kwamba Konde boy for everybody. Tanasha anataka nafasi kwa mwamba. Huyu akaja akasema Tanasha akacheka. Kwa sababu kwamba Tanasha mimi nachoka. Kwa sababu kwamba Tanasha akacheka. Huyu akaja akasema kwamba Tanasha akacheka. Mwingine akasema Tanasha akacheka. Huyu akasema kwamba Tanasha da akacheka. Kwa sababu kwamba Tanasha nafasi zipo. Akasema kwamba Tanasha I didn't see this coming. Anasema ila Donna. Kwa sababu kwamba Tanasha ishakutoka, kaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema Tanasha acha uchokozi mama yake. Akasema kwamba Tanasha nyashi na nyashi. Huyu akaja akasema Tanasha akacheka. Mwingine akasema kwamba Tanasha fact. Kwa sababu kwamba Tanasha shemeji yako hatari. Akasema kwamba Tanasha hii ni maajabu. Huyu akasema kwamba Tanasha mbona wewe ni kama unautaka. Mbona na wewe ni kama unautaka. Huyu akaja akasema kwamba Tanasha ukijitahidi kulibusti na wewe Konde atakufikia tu. Akaja akasema kwamba Tanasha I was looking for this comment. Kwa sababu kwamba Tanasha my favorite girl nakupenda sana. Kwa sababu kwamba Tanasha jilete mwenyewe bado wewe tu vesi uwapatie. Na kwamba bado wewe na Vera awapitie. Okay. Huyu akaja akasema kwamba Tanasha hawajui. Huyu akaja akasema kwamba Tanasha big machine, big machine, big machine. Kwa sababu kwamba Mr. Nyashi was just chilling.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.